Kutoka kaunti namba 29 tuelekee kaunti nambari 48 ambapo washikadau wanaoshiriki majadiliano yanayoendelea kwenye kongamano la Umoja Mataifa kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa wanataka uwekezaji wa kawi safi kufanywa ndani ya bara la Afrika na kuwafaidi raia wa mataifa hayo. Mwandishi wetu Mashirima Kapombe yuko huko Azerbaijan na sasa anaungana nasi kwa mengi zaidi.
Naam, Swale, tunazidi kufuatilia yale ambayo yanajiri hapa COP29 na kufikia sasa kumekuwa na zile harakati za kujaribu kubadilisha maandishi ili mataifa yaweze kuelewana kuhusiana na ufadhili wa fedha kuhusiana na kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa. Lakini pia tumeweza kusikia hapa na pale kwamba kuna mataifa kama Argentina ambayo yameweza kuwaondoa wajumbe wake kutoka kwa kikao hiki, lakini mashirika yasiyo ya serikali pamoja na wadau katika maswala ya mabadiliko ya hali ya hewa wanasema kwamba haya ni mambo ya kujaribu tu kusambaratisha yale mazungumzo yanayoendelea. Hata hivyo, tumeweza kuwasikiza wajumbe mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali kuhusiana na sekta ya kawi, na hili swala ni swala zito haswa kwa bara Afrika kutokana na kuwa bara Afrika lina wingi wa rasilimali ambazo zinaweza kuzalisha kawi safi, na ni jambo ambalo wadau hapa wanataka liweze kuzingatiwa zaidi haswa katika uwekezaji.
Uganda also hosts numerous minerals that are critical, that can be utilized.
We are blessed as a country on account of the fact that we have got a huge, huge, huge resource base of geothermal. And we are focused on harnessing this geothermal resource alongside the hydro energy source, primarily because they are renewable sources of energy, but more importantly, both geothermal and hydro energy resource form what we call the base load. They are the most reliable, most dependable, most consistent.
La zaidi ni kwamba hata wakati ambapo mataifa ya bara Afrika yanataka kuvutia wawekezaji katika sekta hii ya kawi, wadau ambao wamezungumza wanataka jamii ambazo zina chimba migodi kutoa haya madini ambayo yanatumika kutengeneza bidhaa za kawi safi ziweze kupata faida.
60% wa Afrika hawana kawi hivi sasa. Tunatumia kuni mara nyingi katika vijiji vyetu, na kuna fursa wa Afrika waweze kutumia kawi safi ambayo Mola ametupa. Kuna jua, kuna upepo, kuna ile energy, kawi ya geothermal, na hiyo fursa hatuwezi faidika nayo kama tutakuwa tukizituma madini zetu katika soko za kimataifa. Kuna uwezekano wa Afrika kuungana na kuweza kuwaita wawezekaji ili waweze kuinvest katika hiyo factories ambazo itawezesha sisi wenyewe kuweza kutoa umeme safi ambaye itaongeza maendeleo yetu.
That's the first point of view, that the communities that are actually the stewards over these minerals are the ones that are actually going to benefit from the jobs. Mining companies always talk about how they're going to create jobs, and yes, they do, but there's not enough jobs because most of the really quality jobs are actually in the developed global north.
Naam, tutazidi kufuatilia yale ambayo yanaendelea hapa na tutaweza kukujiri mengi tu katika taarifa zetu za baadaye. Kwako studio.